Damu. Imba damu, damu ya Yesu husafisha na nguvu za shetani zime, na nguvu za shetani zime, na nguvu za shetani zimeshindwa, asifiwe. Sasa tunarudia tena kwa wale ambao hawajaufahamu. Naamini tumeusikia na sasa tuimbe vizuri kwa nguvu. Damu ya Yesu. Damu. Imba damu, damu. Imba damu. Damu husafisha na nguvu za shetani, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani zime, asifiwe. Tunakusifu, tunakutukuza Baba na Mungu wetu mwema, kwa sababu katika dunia na katika mbingu, popote pale, hakuna anayestahili kusifiwa, kutukuzwa, kuheshimiwa isipokuwa wewe Baba na Mungu wetu. Masaa haya tunajisikia fahari kukuabudu, tunajisikia fahari kukuita Baba, kwa sababu kwako tunaishi, kwako tuliumbwa, kwako tulikombolewa, na tena kwako tunahuishwa na kufanywa upya. Masaa haya Baba, ninakusihi, ninakualika upate kusema nasi, sema na mioyo yetu, zungumza nasi ili tukasikie neno lako. Zungumza nasi ukaponye mioyo yetu, zungumza nasi ukatusogeze karibu nawe. Nena nasi e Bwana, tu tayari kukusikia, katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Kutoka, fungua Biblia yako, kitabu cha Kutoka sura ile ya pili, na nitasoma fungu la 23 mpaka 25. Kwa hiyo fungua kitabu cha Kutoka sura ile ya pili fungu la 23, nitasoma mpaka 25. Kama umefika mahala pale sema amen. Bado naona watu wanafunua. Kutoka sura ya pili fungu la 23 mpaka 25. Nitasoma. Na kisha baada ya muda yule mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Leo tutafakari mafungu hayo matatu katika somo nililopatia kichwa, wakati Mungu anapokumbuka. Historia ya taifa la Israeli na ahadi zake inaanza kwa Nabii Ibrahim. Wakati Mungu alipomwita Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 15, anamuahidi ya kwamba nitakubariki na uzao wako utakuwa mwingi kama nyota angani. Na anamwambia uzao wako huo katika fungu la 14 kwenda 15, uzao wako huo utaingia katika utumwa, wataenda kutumikia taifa lingine lisilo lao.
Na baada ya miaka 400 nitawatoa katika huo utumwa. Wapendwa, wana wa Israeli kupitia Yakobo na vijana wake walienda Misri wakati Yusufu akiwa na nafasi ya juu kabisa katika utawala wa Misri. Alikuwa ni next tu, ama cheo chake kilikuwa kinamfuatia tu Farao mwenyewe. Alikuwa na mamlaka yote juu ya hazina za Misri. Na hivyo Yakobo akaenda na familia yake ya watu kama 70 hivi, watoto wake na wajukuu zake, wakaenda Misri kwa sababu sehemu zingine zote za dunia kulikuwa na njaa, na Misri ilikuwa sehemu kuna chakula cha kutosha. Lakini pia Misri kulikuwa na ndugu na kijana wake ambaye alikuwa ana nafasi nzuri katika serikali ya Farao. Walipoenda pale, mnajua namna ambavyo ilienda, lakini baadaye maisha yakawa mazuri. Wana wa Israeli wakaanza kuishi vizuri Misri. Walikuwa wanaheshimiwa kwa sababu mmoja wao ndiye aliyefanikisha ama mmoja wa uzao wa wana wa Yakobo ndiye aliyefanikisha taifa la Israeli kuinuka, taifa la Misri kuinuka na kuwa juu katika vilele katika mataifa yote. Na hivyo watu wake waliheshimiwa. Wana wa Israeli walikuwa na heshima Misri. Lakini Biblia inatuambia miaka ikaenda, Yusufu akafa. Miaka ikazidi kwenda, miaka ikazidi kwenda. Ikafika wakati Biblia inatuambia akaibuka Farao asiyemjua nani? Asiyemjua nani? Sasa weka pause. Inawezekaneje uibuke Misri usimjue Yusufu? Yusufu alikuwa mtu mkubwa. Yusufu alikuwepo katika historia ya Misri, katika maandiko ya mahekalu na sehemu mbalimbali za Misri, katika ile Egyptian hieroglyphic aliandikwa kwa mambo makubwa aliyoyafanya Misri. Inawezekane je Farao huyu asimjue Yusufu? Na hivyo sio kwamba Farao huyu hakumjua Yusufu, alimjua Yusufu, lakini hakutaka kuendeleza kuwa na mahusiano na Yusufu ama wana wa Yusufu. Nakumbuka Farao huyu aliyeibuka aliitwa Farao Seti wa kwanza. Baba yake aliitwa Ramesses. Ramesses mpaka wakati anakufa bado Waisraeli walikuwa na heshima. Lakini Seti alipoinuka, taifa la Israeli, taifa la Misri lilikuwa katika mgogoro mkubwa wa kimaadili. Unasema namaanisha nini? Namaanisha kwamba Waisraeli walikuwa wengi na idadi yao ilikuwa inakaribia kupita idadi ya Wamisri. Na kwa kwamba itoshe, Waisraeli walikuwa wanamwabudu Yehova, Yahweh. Hawakuabudu miungu ya Misri, Isis, Horus na Sebu. Hawakuabudu miungu yao. Na kwa sababu wao ndio wengi Misri na wanamwabudu Mungu Yehova, hivi dini kuu katika taifa hiyo inakuwa dini gani? Dini ya Yehova. Na hivyo Seti anainuka, anaona dini ya mafarao iko chini na hakuna yoyote anayefanya kuingilia kati. Anaona dini ya Yehova inakaribia kupindua nchi ya Misri na miungu yetu isahaulike. Kumbuka wakati Seti anainuliwa, baraza la makuhani wa dini za Misri ndio waliinjinia yeye kuingia madarakani. Na walipoingia madarakani walimwambia moja kati ya ajenda anayotakiwa kushughulikia ni kuhakikisha dini ya Misri haifi, inainuliwa tena. Kwa hiyo ndio ilikuwa ajenda yake ya kwanza, kusahau kabisa habari za Mungu Yehova. Mungu ambaye alikuwa influence yake imeshaingia hata ndani ya mabaraza ya Farao. Na jambo la pili, Misri pia ilikuwa inapoteza mvuto wake katika mataifa. Kuanzia enzi za Farao Akhenaten mpaka Ramesses wa kwanza ambaye alikuwa ni baba wa huyu Farao asiyemjua Yusufu, Seti. Ufalme wa Misri ulipungua nguvu ya kijeshi. Maeneo mengi ambayo yalikuwa yametekwa na falme zingine, farao wengine, yalipotezwa chini ya kina Akhenaten, kina Ramesses. Na hivyo wakati Seti anainuka, akawa na ajenda nyingine ya kuhakikisha mataifa yote ambayo yamepotezwa yanakuwa captured, yanatekwa tena ili Misri ibaki kuwa juu. Anapoingia, Biblia inatuambia status ya wana wa Israeli ikabadilika kutoka kuwa wananchi mapatna katika maendeleo, na sasa wanakuwa second class citizen, wanakuwa wananchi wa daraja la pili, wanafanywa watumwa. Wapendwa, utumwa ni mbaya.
Hakuna sehemu yoyote ile ambayo mtumwa amewahi kuexperience akaona wema. Ukitaka ujue ubaya wa utumwa, nenda tu pale Bagamoyo, pale makumbusho, wakuelezee historia ya watumwa, namna ambavyo watumwa walikuwa wanatoka toka Kigoma, Tabora, wakitembea kwa miguu, sio kwa farasi, sio kwa treni, wakitembea kwa miguu, huko wamebeba mapembe ya ndovu na mambo mengine ambayo wakoloni waliyahitaji, wakitembea kutoka Tabora, toka Kigoma, toka mikoa ya mbali mpaka Bagamoyo. Na wakifika Bagamoyo, paliitwa Bagamoyo kwa sababu ukifika pale unasahau, unataka usahau yote, kwa ilikuwa unabwaga moyo wako. Wakifika pale Bagamoyo, wanakuja watu wenye mashamba Ulaya, wenye mashamba Asia, wanafika wanachagua. Yani binadamu anageuka kama commodity. Unapangwa, anaangalia, huyu ana misuli misuli kidogo, anaangalia, huyu kimbaumbau sana, hafai, huyu anafaa, ninamhitaji. Unanunuliwa. Na unaponunuliwa, wapendwa, sio kwamba unapelekwa sehemu ya heshima. Katika yale majahazi ambayo yalikuwa yanapakia watumwa, yalikuwa yametengenezwa deki kadhaa, na ulikuwa unaingia kulala, sio kama unavyoingia katika kitanda chako, ulikuwa unaingia kulala kama vile draw ilivyo. Yaani wangapi kwao wana draw kwenye makabati? Sasa ile draw unapofungua hivi, unaweka vijiko vyako ama unaweka nini? Ndivyo vile vitanda vilivyokuwa. Ulikuwa unaingia hivi, yani space kutoka wewe unapolala mpaka juu hapo kichwa haizidi sentimita 70. Na hivyo walikuwa wanapangwa kama nyanya, wanapangwa ili waende wengi. Utumwa sio jambo zuri. Unapokuwa mtumwa unatumikishwa kwa kazi bila malipo. Unaamka muda ambao hutaki wewe, muda anaotaka bwana wako. Unafanya kazi ambayo sio unapanga, unachagua kuzifanya, bali kazi ambazo bwana wako anakupangia. Hauna maisha yako tena, maisha yako yameshikiliwa na mtu mwingine. Utumwa ni mbaya. Biblia inatuambia wana wa Israeli walitumikishwa katika kila kazi za mashamba, kama ni kukoboa, kama ni kuandaa mashamba, kama ni kupalilia, kama ni kuvuna, kila shamba. Hakuna Misri aliyefanya kazi. Waisraeli ndio walikuwa wanafanya hizo kazi, lakini hawalikuwa wazifanyi kwa heshima. Biblia inaniambia walifanyishwa kazi ngumu, lakini kwa mateso makali. Unajua, unaweza ukafanya kazi ngumu lakini unalipwa vizuri, ile kazi hata uone ugumu wake. Ila ukikutana na watu, jamani, kazi ngumu, acha basi, uache, kwa sababu unalipwa nini? Ila unatishia watu ngumu ili wasije wakaichukua. Sasa kazi ni ngumu, halafu hawalipwi. Maisha yalikuwa worse. Na sio tu kazi za mashamba. Biblia inatuambia Farao Seti alifanya project kubwa za ujenzi. Biblia inatuambia alijenga miji mikubwa. Moja kati ya mji aliuita jina la baba yake Ramesses. Na hivyo wana wa Israeli walikuwa wanaingizwa katika viwanda ama katika quarries, sehemu ambazo walikuwa wanachimba mawe, wanachimba madini mbalimbali ili wazalishe building material, wazalishe material ya kujengea. Na hivyo walitengeneza chokaa kwa ajili ya kupambia, kwa ajili ya kutumika kama rangi, lakini pia walifanya kazi za kutengeneza matofali. Nasikiliza vizuri, tofali la Misri hiyo sio kama tofali ya sasa hivi ya sentimita 23 kwa sentimita 15 kwa sentimita 46 unaloweza kulibeba. Tofali la Misri lilikuwa refu, hata mimi ni mfupi. Mtu mmoja alikuwa hawezi kubeba. Walijenga kwa blocks kubwa ambazo zilikuwa zinachongwa kutoka katika mawe, na sijui walitumia teknolojia gani. Hawakuwa na hizi greda tulizonazo leo. Hawakuwa na mitambo mikubwa ya kufanya excavation tulionayo leo. Walichimba kwa kutumia nguvu zao, waliyabeba yale mawe wakitumikishwa kazi ngumu na kwa mateso makali. Maisha yakabadilika ghafla, kutoka kuitwa waheshimiwa, kutoka kuitwa marafiki, kutoka kuitwa wananchi wenzetu, mpaka kuwa watu wa duni wa chini. Lakini Biblia ninaishangaa, ninamshangaa Mungu. Maana Biblia inaniambia katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza fungu la 6 mpaka la 8 ya kwamba kwa kadiri walivyozidi kuwatesa ndipo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Haleluya!
Wapendwa, sio kana kwamba shetani alivyozidi kutesa watu wa Mungu walipungua, sio kana kwamba alivyotesa watu wa Mungu aliwaangamiza. Biblia inatuambia mkono wa Mungu ulikuwa ukiwalinda, ukiwatetea. Kila mateso yalipoongezeka ndivyo walivyozidi kuongezeka, ndivyo wakazidi kuenea, wakazidi kunawiri. Mungu aliwalinda, Mungu aliwasimamia. Nataka nikwambie habari moja ya kwamba unapomtegemea Mungu, maisha yako yanapokuwa yanamtazama Mungu, haijalishi shetani atafanya nini kukuangamiza, lakini katika maangamizo hayo ambayo ibilisi anakupitisha, katika changamoto hizo ambazo Mungu ameruhusu uzipitie, usifikiri changamoto hizo zitaleta maangamizo yako. Changamoto hizo ni ngazi ya kukufikisha mahala fulani ambapo Mungu anataka kukufikisha. Haleluya. Na hivyo Biblia inaniambia ya kwamba Farao na watu ni wafanyeje? Akaagiza wakunga wa Israeli ya kwamba akizaliwa mtoto wa kiume, akizaliwa wa kike mwacheni, ili amalize nguvu kazi. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka kazi yake kubwa aliyokuwa nayo mojawapo ni kuteka mataifa mengine. Na Farao huyu alisema ikiwa tutapigana na taifa fulani, na moja kati ya mataifa ya historia wanatuambia alikuwa ana mpango mkubwa wa kuuteka mji wa Kadesh, makao makuu ya Syria sasa hivi, ambao ulikuwa umechukuliwa wakati wa Farao Aknak. Na aliona wana wa Israeli wanaweza wakatumiwa wakasimama upande wa adui wakatupindua. Na hivyo akasema wanaume akizaliwa kimya kimya, mbie mama umezaa bahati mbaya, kuzaliwa binti aendelee. Lakini hilo nalo halikuweza. Biblia inaniambia katika Kutoka sura ya 2 akazaliwa kijana mmoja aliyepewa jina Moses. Wanahistoria wanatuambia Moses alizaliwa mwaka 1571 kabla ya Kristo. Wanasema kwa nini tuambia mwaka? Mwaka aliozaliwa Moses ulikuwa ni mwaka wa 350 wa maisha ya Waisraeli katika taifa la Misri. Wanasema unazungumza kitu gani? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kuanzia fungu la 3, kuanzia fungu la 13 mpaka 15, Mungu anamwambia Ibrahimu, watoto wako watakaa utumwani miaka mingapi? Miaka mingapi? Sisikii, miaka mingapi? Miaka 400. Musa anazaliwa mwaka wa 350. Hii inaniambia kwamba Mungu tayari akawa ameanza mpango mkakati wa kuokoa wana wa Israeli. Tayari plani, tayari mpango wa kuokoa wana wa Israeli ulishawekwa katika motion, ulishaanza. Na ndio maana akazaliwa miaka 350, miaka 50 kabla miaka 400 haijafanya nini? Haijafika. Ninampenda huyu Mungu kwa sababu ni Mungu wa mipango. Daima anapanga mipango yake na inatimia kwa wakati wake. Na ndio maana mwanadamu alipotenda dhambi pale bustani ya Edeni, Mungu hakuwa surprised. Tayari alikuwa ameandaa mpango wa ukombozi kabla hata ya misingi ya dunia. Mpango wa ukombozi ukaanza kufanya kazi. Ninamtazama huyu Mungu ninapoona vijana watatu kule Babeli, Shadrach, Meshach na Abednego, kabla hawajatupwa katika moto, tayari Kristo alishatangulia katika ule moto. Mpango wa kuokoa ulishawekwa katika motion. Kabla Danieli hajatupwa katika shimo la simba, kukiwa tu na majadiliano, tayari mpango wa kumwokoa Danieli ulishawekwa katika motion. Malaika akashuka akafunga kinywa cha simba. Mungu daima anaweka mipango ya kukuokoa hata kabla wewe haujaona mpango huo ukitimia katika maisha yako. Nisikilize vizuri, wana wa Israeli waliendelea kuishi wasijue kwamba miongoni mwao yuko ambaye ataongoza ukombozi wetu. Walimuona Musa kama wa kawaida, naye hata wazazi wake hawakuona kwamba ni mtu maalum. Lakini kwa kutumia Musa, mpango wa Mungu ulikuwa unakwenda kutimia. Unasema mtumishi, unamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba tayari mpango wa kukunasua katika changamoto ulizonazo tayari umeshasukwa na Mungu na tayari upo katika motion. Haleluya. Tayari Mungu anauweka mpango huo kwa mkononi mwake. Maana katika fungu letu kuu Biblia inatuambia Sayuni inasema Bwana amenisahau. Na Mungu anasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mwana wa tumbo lake, mtoto wake anayemnyonyesha? Anasema hao wanaweza kukusahau, lakini mimi siwezi kufanya nini?
Siwezi kukusahau, maana anasema mambo yako yameandikwa mbele zangu, yako daima mbele zangu. Nimechora, I carve your name. Nimelichora. Kuchora anapozungumzia hapo sio kuchora na peni, kama kuchora na peni alafu inaweza ikafutika. Nimecave, kucave ni unachukua kipande cha mawe alafu unaandika kwa kuchora, unauchonga mwamba, maandishi yanabaki pale, haifutiki, haifutiki. Mungu anasema jina lako liko katika mkono wake, halifutiki, hawezi kukusahau. Haleluya. Mwimbaji mmoja akasema Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau. Haleluya. Mungu hawezi kukusahau. Na hivyo mpango ukawa set into the motion. Mungu anasubiria wakati ufike, miaka 400 aokoe watu wake. Kutoka 2:11 Biblia inatuambia Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kwenda kuwaona ndugu zake. Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kwenda kuwaona ndugu zake. Hivi ni lini Musa amekuwa mtu mzima? Wanahistoria wanatuambia Musa, wakati fungu linaandikwa, wakati Musa anatoka kwenda kuwaona ndugu zake, wakati anaacha palace, anaacha ikulu, anaenda kuona ndugu zake, Musa alikuwa na miaka 40. Musa alikuwa na miaka mingapi? Musa alikuwa na miaka mingapi? Na ulikuwa mwaka wa 390. Imebaki miaka 10 maisha ya Israeli ya expire Misri, Mungu awatoe. Katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 fungu la 24, Biblia inatuambia ina maana gani Musa kuwa mtu mzima? Kwa sababu huwezi kuniambia Musa alikuwa mtu mzima akiwa na miaka 40. Hata sisi leo tu katika ku-age, kupanga miaka, tunasema mtu mzima anaanzia kikanisani miaka 35 na kuendelea, si ndio? Lakini ni kweli mtu mzima anaanzia miaka 35? Ukishafika tu umri fulani wa kujielewa tayari wewe tunasema ni mtu nani? Unaweza kujitegemea, unaweza kuendesha maisha yako. Na hivyo kuwa mtu mzima sio kwamba haimaanishi umri wake Musa. Inamaanisha nini? Waebrania 11:24 Biblia inatuambia kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni heri ajifungamanishe na ndugu zake katika maisha ya utumwa kuliko kushiriki katika raha za kitambo. Musa kuwa mtu mzima maana yake nini? Musa kuwa mtu mzima maana yake Musa akawa amekomaa kiroho. Musa kuwa mtu mzima maana yake Musa akagundua ya kwamba mimi sio Misri. Musa kuwa mtu mzima maana yake nini? Musa akakumbuka mafundisho yote aliyofundishwa na mama yake alipokuwa anamnyonyesha, alipokuwa anamlea katika udogo wake, akimsisitiza, wewe unalelewa katika ikulu ya Farao. Farao, mtoto wa Farao amekuclaim kama mtoto wake. Unaishi katika privilege zote kama mtoto wa Farao, lakini wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Haleluya. Mama yake Musa hakutaka Musa asahau identity yake, asahau utambulisho wake. Wengi wetu leo tumesahau utambulisho wetu. Wengi hatujitambulishi tena kama Wakristo. Tunaona aibu, tutaonekana walokole, tutaonekana washamba. Wengi hatujitambulishi kama Waadventista wa Sabato. Tunaona aibu, tutaonekana walokole, tutaonekana maextremisti. Tunaona aibu, tume lose our identity. Mama Musa hakutaka Musa apoteze utambulisho wake. Alimwambia, umezungukwa katika ikulu ya Farao, unaishi kama mtoto wa Farao, unapewa privilege zote kama Misri, lakini wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Yuko mtu mmoja ninampenda, anaitwa Yona. Sasa unampenda Yona? Nampenda Yona kwa sababu Yona alipokuwa katika kukimbia wito wa Mungu, mambo yalipokuwa si mambo baharini, akiwa amejificha huko akisubiria tu kifo, alipoletwa akaulizwa, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Yona, ni Mwebrania na mwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Hakukana utambulisho wake. Mwambie jirani, oh jirani. Mwambie jirani, oh jirani, mimi ni Mwebrania. Mimi ni Mkristo. Mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Musa anapokuwa mtu mzima anakuwa matured, anakomaa, anakumbuka mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania, na anaona ni heri, heri kabisa niishi maisha yale mabaya ya utumwa kuliko kuishi katika maisha ya raha kwa kitambo, halafu watu wa Mungu wakiwa katika shida, wakiwa katika tabu, wakiwa katika maangamio, na mimi ni mmoja wao. Hapana, ni heri niachane na fahari zote hizi, lakini nitembee na Kristo. Haleluya. Ni heri uikose dunia hii na mambo yake yote. Ni heri upoteze kila kitu katika dunia hii, lakini usimpoteze Kristo. Haleluya. Ni heri upoteze yote, lakini usipoteze uzima wa milele. Identity yako, utambulisho wako usiupoteze, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Na Musa, Biblia inaniambia anatoka, anaenda, anapoenda kutembelea ndugu zake, anakuta Misri na Mwebrania wanapigana. Haraka haraka anajaji kichwani mwake kwamba Misri ndiyo mgomvi. Anaanza kumpiga, anamuua. Musa alikuwa kipande cha mtu hakuwa wa kawaida. Mtu anayeweza kupiga mtu mpaka akaua peke yake sio mtu wa kawaida. Historia inatuambia Musa alikuwa na mafunzo yote ya kijeshi. In fact, Musa alikuwa katika ikulu na kama sehemu ya watoto wa Farao alipaswa kupitia mafunzo yote muhimu, kwa sababu ikiwa Musa angeendelea kubaki mtiifu kwa Farao, Ramesses asingechaguliwa kuwa Farao. Yeye ndiye angekuwa Farao anayefuata. Kwa hiyo alikuwa yuko vizuri. Akamtandika yule Misri, akafa, akafukua, akamzika. Kumbuka hapo walikuwa watu wawili tu, Misri na yule Mwisraeli. Na Musa alidhani yule Mwisraeli anaonewa. Mimi katika somo yangu Biblia nimegundua yule Mwisraeli ndio alikuwa mgomvi. Utasema kwa nini? Siku moja Musa akiwa tena kwa Israeli akakutana na Mwisraeli yule yule aliyemkuta anapigwa na Misri. Sasa hivi yeye anampiga Mwisraeli nani mwingine. Anauliza, ndugu zangu, inakuwaje sasa mnagombana wenyewe kwa wenyewe? Tunatakiwa sisi tuwe wamoja ili tuondoke hapa, tuache na maisha ya utumwa. Sasa yule jamaa anamwambia, ni nani aliyokuweka kuwa muamuzi wetu? Nani kakwambia tunakuhitaji? Au unataka uniue mimi kama ulivyomuua yule jamaa? Musa akaona, oho, mambo yameshaharibika hapa. Habari ile ikaenea kwamba Musa ameua Misri. Farao akasikia, na Farao alivyochunguza akajua Musa sio Misri, ni Mwebrania, na loyalty yake, utii wake uko kwa Waebrania, hauko kwa Wamisri. Akaagiza Musa akamatwe. Kumbuka ni mwaka wa 390 wa utumwa wa maisha ya Israeli. Ilikuwa imebaki miaka 10 tu, miaka 400 iishe, wana wa Israeli waokolewe kutoka utumwani. Katika kitabu cha Wagalatia 3:17 Biblia inaniambia, Paulo anaandika anasema, wana wa Israeli waliokolewa baada ya miaka 430. Mwanzo Mungu amemwahidi Ibrahimu, watoto wako watakaa utumwani miaka 400. Na sasa hivi Waebrania, Wagalatia 3:17 inatuambia waliokolewa baada ya miaka 430. Kwa nini delay hii ilitokea? Kwa nini Mungu hakuokoa kwa wakati miaka 400 ilipofika? Sababu mbili zinakuja kichwani. Sababu ya kwanza, moja, Musa alidhani kwa nguvu zake anaweza kuokoa wana wa Israeli. Musa alidhani Kwa influence aliyokuwa nayo, kwa umaarufu aliyokuwa nao, kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa mafunzo aliyokuwa nayo, alidhani ya kwamba anaweza kuaccomplish mission ya kuokoa wana wa Israeli kwa nguvu zake. Kwa sababu ya pili, wana wa Israeli hawakuwa tayari kuokolewa. Ndio maana wakamuuliza, nani aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu? Wapendwa, wakati mwingine muda wa Bwana unakuwa umefika kuingilia kati. Wakati wa Bwana unakuwa umefika kukuokoa, lakini tunakuwa hatupo tayari. Lakini tunakuwa hatupo tayari kupokea mkono wa Bwana. Wakati mwingine unaweza kuwa umekaa sana, miaka inaenda dada, miaka inaenda, miaka inaenda, unaona Mungu amekusahau. Wanaolewa wengine, wewe upo tu. Wanaenda wengine, wewe upo tu. Na inafika wakati unakata tamaa, unasema sasa yoyote anayekuja nitakwenda naye, na anakuja, unafungiwa nira na wasioamini. Badala ya kufumbua tatizo, badala ya kusolve problem, unaingia katika msululu wa matatizo makubwa zaidi. Wakati mwingine unaweza kuwa ulikuwa mwaminifu, ukisema mimi nitakuwa mwaminifu kwa Bwana daima, lakini umekaa unasubiri uaminifu ukulipe, unaona uaminifu haukulipi. Umekaa unaona miaka inaenda, uaminifu haukulipi. Na pale ambapo Mungu anakaribia kukulipa uaminifu wako, unakata tamaa, unatafuta wokovu kwa nguvu zako mwenyewe, na badala ya kutatua tatizo unatengeneza tatizo kubwa zaidi. Na ndicho kilichotokea kwa wana wa Israeli. Badala ya kutatua tatizo wakatengeneza tatizo kubwa zaidi. Biblia inaniambia Musa akaenda jangwani, akaenda kuishi katika nchi ya Wamoabu. Musa akiwa kule, Biblia inatuambia alikaa miaka 40 akiwa mchungaji wa kondoo, akaoa, akazaa watoto. Miaka 40. Katika ile miaka 40 Mungu akiwa anamfundisha Musa namna ya kuwachunga watu wake kupitia kuwachunga kondoo. Na huku kwa wana wa Israeli mambo yakawa mabaya zaidi. Seti alipokufa, maana Seti alitawala kwa miaka kama 11 hivi. Seti alipokufa, mwanae aliyemuita jina la baba yake Rameses, na sasa akajiita Rameses wa pili. Rameses wa pili anapochukua nafasi ya baba yake Seti, mateso yanaongezeka mara mbili zaidi, na Israeli inalia kwa uchungu ya kwamba wow, Mungu utukumbuke sasa, mateso yamekuwa makali, tunahitaji ukombozi. Wana wa Israeli wakawa tayari kukombolewa. Na Musa miaka 40 ikawa imemtosha kufunzwa na Mungu ya kwamba yeye ndiye anaokoa, sio wewe. Na namna ambavyo Mungu alivyomtrain ili akawaongoza wana wa Israeli kwa safari iliyo mbele yao. Kumbe katika miaka hiyo 40 ndipo Musa, ambapo Mungu alimpatia maono akaandika hata kitabu cha Mwanzo. Na ndipo Musa akiwa katika kuchunga kondoo zake katika mlima, akasogea sogea karibu na mlima Moria. Ule mlima uliitwa mlima wa Mungu. Historia na stories zinatuambia wachungaji wa kondoo hawakuwa wanaenda juu ya ule mlima. Waliamini katika ule mlima kuna miungu, kuna Mungu. Mfano kule Umasaini kuna mlima unaitwa mlima wa Mungu. Wanaamini juu ya ule mlima kule, katika ule mlima wa kivolkano yuko Mungu anakaa. Kwa mazingira hayo ndio yalikuwa katika mlima Moria. Jamii iliyozunguka pale iliamini juu kule ya ule mlima ni mlima wa Mungu, kuna Mungu. Musa akiwa anachunga kondoo akasema, mimi nitapanda huko juu, watu hawapandi, ila mimi nitafanya nini? Musa akapanda na kondoo zake, na siku anapanda, Mungu anamtokea Musa katika kichaka kinachowaka moto. Anamwambia, nimesikia kilio cha watoto wangu kule Misri na ninakutuma uende kuwaokoa. Musa anamwambia Mungu, mimi siwezi kuwaokoa. Musa anatambua ya kwamba hawezi kuwaokoa wana wa Israeli. Hakuwa ametambua hilo mwanzo.
Musa anatambua ya kwamba yeye hawezi kitu bila Mungu. Hakuwa ametambua hilo mwanzo. Na ikiwa haujalitambua hilo katika maisha yako, litambue sasa. Maana utaendelea kulia, utaendelea kutumia nguvu zako. Hauwezi ukatoka katika changamoto hiyo kwa nguvu zako mpaka utakapotambua kwamba pasipo Kristo hauwezi neno lolote. Musa anasema, Mungu, mimi siwezi, nina kigugumizi. Hivi mwanzo akati anaenda alikuwa ajui kama kigugumizi. Sasa amejua hawezi neno bila Mungu. Mungu anamwambia, sikiliza, nenda, ninakutuma, utaweza. Anampatia na Haruni kuwa msemaji wake. Wanaenda kwa Farao, wanakutana na Farao Rameses wa pili. Kumbuka Rameses wa pili amekuwa na Musa ikulu, kwa sababu baba yake Seti ndiye ambaye dada wa baba alikuwa anamlea Musa. Kwa anafahamiana vizuri na Rameses. Wamekuwa pamoja, wameenda shule pamoja, wameenda mafunzo ya kijeshi pamoja, kila kitu wamefanya pamoja. Na Musa anaenda mbele ya Rameses, anamwambia, nimekuja na nina neno moja juu yako. Mungu anataka watoto wake uwaachie wakamfanyia ibada jangwani. Haleluya. Musa asemi nimekuja kuokoa wana wa Israeli. Anasema Mungu amenituma, anawataka watoto wake. Haleluya. Na hivyo Musa, Rameses anamwambia, sikiliza Musa, wewe ni brother wangu, tumekuwa pamoja, lakini kwa hili hapana. Hawa ni watumwa, hawawezi kutoka. Ndio nguvu, ndio injini ya uchumi wa nchi yetu. Siwezi kuwaachia hawa watu. Tayari mapambano yanaanza. Nisikilize vizuri, Mungu anapoanza kukuokoa, Mungu anapokukumbuka, Mungu anapokuwa tayari ku step in katika maisha yako, shetani hawezi kukubali. Atajitahidi kwa namna yoyote kuzuia utendaji kazi wa Mungu. Na tunaona namna ambavyo kila tukio alilolifanya Musa, kila muujiza aliyoufanya Musa mbele ya Farao, wale waganga na wachawi wa Farao waliuigiza ule muujiza. Kila pigo ambalo Musa kwa mkono wa Musa Mungu alipiga Misri, waganga wa Misri walijaribu kuigiza lile pigo. Musa alipoita vyura, wao waganga wakamwambia Musa, wakamwambia Farao Rameses, hilo sio jambo la ajabu, hata sisi tunaweza kuleta vyura. Wakafanya uganga wao, vyura wakatokea. Alipoleta senene, vivyo hivyo walikuwa wakiigiza, lakini hawakuweza kufikia skeli ambayo Mungu alikuwa anafanya, na viliwashinda. Ndio bana baadaye Farao Rameses anamwambia Musa, haya nimekubali, waruhusu, ni waruhusu, lakini baadaye anagaili tena. Ndipo Mungu akasema enough is enough. Akapiga pigo la mwisho ambalo lilikuwa baya, pigo ambalo lingegusa kila mzazi wa Misri, kwa kuondoa uhai wa wazaliwa wa kwanza wote mpaka wa watoto, mtoto wa Rameses, mtoto ambaye Rameses alikuwa anamwandaa kuwa Farao. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama nao wakafa. Usiku huo ulikuwa usiku wa msiba. Wakati wana wa Israeli walikuwa wamepaka damu juu ya miimo ya nyumba zao, malaika akiwa akikuta damu katika muimo wa nyumba, anaruka na juu ya nyumba hii kuna mtoto wa Mungu, anakwenda katika nyumba isiyokuwa na damu. Nataka nikwambie, oga katika damu ya Yesu. Nyumba yako ifunike katika damu ya Yesu. Biashara yako ifunike katika damu ya Yesu. Mahusiano yako yafunike katika damu ya Yesu. Ndoa yako ifunike katika damu ya Yesu. Usimtafute mganga, usimtafute mbashiri, usitafute mashehe. Funika katika damu ya Yesu na Bwana atakuokoa. Haleluya. Wana wa Israeli waliokolewa na damu iliyokuwa imepakwa katika miimo ya nyumba zao, damu iliyomaanisha ukombozi katika Yesu Kristo. Na usiku huo Farao akasema waende. Enough is enough. Haleluya. Haijalishi vikwazo vitakuwa vingi kiasi gani ku hold back mbaraka ambao Mungu anataka kukuachilia. Hakuna kikwazo cha kibinadamu kitakachoweza kushindana na nguvu ya Mungu. Haleluya. Ninapenda maneno ambayo Mungu anayatabiri juu Ya Koreshi mfalme wa Wajemi juu ya namna ambavyo atakonka, atautwaa ufalme wa Babeli. Anamwambia wewe Koreshi, miaka karibu 50 kabla Koreshi hajazaliwa, unabii unatoka na kusema kwako wewe Koreshi hakuna malango yatakayobaki yamefungwa, na hata kama kuna malango ya chuma yamefungwa, nitakata kata vifungo vyote, hakuna mlango utakaofungwa mbele yako. Nataka nikwambie, wakati Mungu anapokukumbuka, hakuna kikwazo cha binadamu kitakachokuwa kimefungwa mbele yako, vyote vitawekwa wazi na utapita. Haleluya! Wanawezee wanatoka Misri. Biblia inaniambia katika Mwanzo sura ile ya 15 fungu lile la 15, Mungu anamwambia Ibrahimu, watoto wako wataenda Misri, halafu watatoka wakiwa na mali nyingi. Hebu tusome Mwanzo 15, Mwanzo 15. Napenda mambo ya Mungu. Mwanzo 15 fungu la 14, Biblia inasema hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Mwambie jirani, oh jirani. Mwambie jirani, oh jirani. Mwambie jirani, oh jirani. Wana wa Israeli walitoka utumwani na mali nyingi. Mwambie walitoka na mali nyingi. Wapendwa, Misri sio tu ilikuwa sehemu ya utumwa, ila kwa Mungu ilikuwa kama incubation center. Ilikuwa sehemu ya wana wa Israeli kuzaliana, ilikuwa sehemu ya wana wa Israeli kukua, ilikuwa sehemu ya wana wa Israeli kuona mkono wa Bwana, ilikuwa sehemu ya wana wa Israeli kukusanya mali nyingi. Giza unaloliona mbele yako, tanuru unalolipita, unapotoka katika hilo tanuru utatoka na mali nyingi. Nisikilize vizuri. Vijana watatu walivyotupwa katika tanuru la moto, walivyotoka walikuwa na vyeo kawaida serikalini, lakini walivyotoka tu Nebukadneza akawakuza, akawapatia nafasi za juu katika utawala wake. Vivyo hivyo kwa Danieli, alipotoka katika tundu la simba hakubaki na nafasi yake, Mungu alimuinua zaidi. Kila changamoto inayowekwa mbele yako ni fursa, ni ngazi ya kupandia mibaraka ya juu ambayo Mungu amekuwekea. Haleluya! Na hivyo usilie unapokuwa katika changamoto, usilie, mwambie Mungu, ninajua uko pamoja na mimi, ninajua mimi ni mbarikiwa, na ninajua hata hili litapita, na baada ya hapo baraka zako zinaningojea. Haleluya! Wewe ni mbarikiwa, usikate tamaa. Mungu ameandaa kitu kizuri mbele yako. Ndipo Mungu anawaokoa, wanatoka kule na mali nyingi, wanafika katika bahari ya Shamu. Kikwazo kinawekwa mbele yao, bahari mbele, nyuma milima, huku nyuma Rameses amegairi, anasema lazima niwachukue hawa watu tena. Mungu anafanya jambo la kipekee, anasimamisha nguzo ya moto huku nyuma, wana wa Misri hawaji mbele. Halafu hapa baharini anafanya nini? Anamwambia Musa, una nini mkononi? Anapiga bahari, bahari inafunguka, pakavu panaonekana. Watoto wa Mungu wanapita, wanapita, wanapita. Wakishavuka upande wa pili, Mungu anaondoa nguzo yake ya moto. Rameses akiwa na wenzake wanaingia katika death trap, katika mtego wa kifo chao. Wanaingia na Musa ananyanyua fimbo, bahari inafungwa. Na wamegundua wachimbaji matairi ya magari ya Farao katika eneo ambapo walimezwa. Kwa hiyo sio stori ya kutungwa, ilitokea. Haijalishi kikwazo cha kibinadamu, haijalishi vikwazo vya asili, hakuna kitakachoweza kusimama wakati Mungu anaponyanyuka na kukukumbuka. Haleluya. Nampenda kisa hiki kinaisha vizuri. Na maneno ya kwanza Mungu kuzungumza na watoto wake ni maneno ambayo anawaambia ili waendelee kulinda baraka zao. Nisikilize vizuri. Maneno ya kwanza Mungu kuzungumza na taifa la Israeli tangu alipowakomboa Misri ni maagizo yake aliyozungumza nao katika kitabu cha Kutoka sura ya 20.
Maagizo hayo Mungu anawapatia wana wa Israeli ili wakifuata maagizo hayo wawe tofauti na mataifa mengine yote, ili wakifuata maagizo hayo walinde baraka zao, ili wakifuata maagizo hayo wasirudi tena utumwani. Mungu anawaambia, kabla sijawafikisha Kanaani, msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Haleluya. Anawaambia kabla sijawafikisha Kanaani watoto wangu. Maneno haya sio kwamba Musa aliwaambia Mungu amesema. Mungu alisema moja kwa moja kutoka katika mlima Moria, na kila mtu alisikia kwa masikio yake sauti ya Mungu ikisema. Anawaambia kabla sijawafikisha Kanaani, nitataka muwe mnaniabudu, lakini ibada zangu sitaki ziwe kama za mataifa. Msifanye sanamu za kuchonga katika ibada zangu. Maana Wamisri huko katika mahekalu yao kulikuwa na masanamu ya miungu yao, kulikuwa na sanamu za mungu jua, kulikuwa na sanamu za watoto wake Iris na Hope, kulikuwa na sanamu za miungu mbalimbali. Mungu anawaambia, ninawaita kuwa taifa teule, katika ibada zenu kusiwe na sanamu. Haleluya. Ambia ninawaita, jina langu ni takatifu sana, msilitaje taje ovyo jina la Bwana Mungu wako. Anawaambia ninawaita watoto wangu, ninawaita mniabudu. Nimewapa juma la siku 7, fanya kazi siku 6, lakini siku moja, siku ya 7 ya juma hilo itaitwa Sabato. Katika siku hiyo ninaomba uache shughuli zako zote, njoo uniabudu. Anawaambia ninawaita watoto wangu, ninawaita kama taifa, heshimuni wazazi na wanaowalea, maana katika kufanya hivyo mibaraka inaongezeka na siku zako za kuifaidi hiyo mibaraka. Anaambia nimewaita msiwe kama mataifa mengine, msiue. Anaambia nimewaita msiwe wazinzi. Anaambia nimewaita msiwe waongo. Anaambia nimewaita msitamani mali za majirani wake ama chochote watakachokuwa na watu jirani yako. Kwa kifupi, Mungu anambia nimewaita muwe taifa takatifu, muwe safi mbele zangu, ili baraka zenu ziendelee kuwepo. Mwambie jirani, oh jirani, linda baraka zako kwa kufanya anayoagiza Mungu. Maana usipofanya anayoagiza Mungu, ukweli ni kwamba utarudi utumwani. Israeli walipokataa kufanya aliyowaagiza Mungu pale Sinai, walipovunja maagizo yake, mpendwa, walirudi utumwani, tena katika utumwa mbaya wa Babeli miaka 70. Ili ulinde baraka zako, Mungu anapokukumbuka, kubali kukaa katika miguu yake, kubali kufanya anayokuagiza. Haleluya. Kubali kufanya ambayo yeye anaona ni bora kwako, maana yeye anajua zaidi kuliko unavyojua wewe. Yeye anajua kesho yako, wewe hujui. Yeye anajua what is best for you. Na hivyo anaposema usifanye kitu fulani, anajua usipokifanya hicho kitu utabarikiwa, ukikifanya utaingia katika matatizo. Anaposema fanya kitu fulani, fanya hicho kitu, maana anajua ukikifanya hicho kitu utabarikiwa. Haleluya. Na hivyo jioni ya leo, katika masaa haya ya mchana wa leo, Mungu yuko tayari kumkumbuka mtu fulani mahala hapa. Nimekuombea kwa Mungu katika sala zangu, mchana wa leo usitoke ulivyoingia. Nimekuombea kwamba Bwana mchana wa leo afanye kitu tofauti katika maisha yako, akukumbuke katika kilio chako ulichokuwa unalia kwa muda mrefu. Mimi sijui unapita katika moto gani, sijui unapita katika changamoto gani. Inawezekana umefika wakati ukawa umesema maneno kama waliosema wana wa Israeli katika kitabu hiki cha Isaya sura ile ya 49, ya kwamba Mungu umetusahau. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 49, sikiliza maneno haya ambayo hupaswi kuyasema. Isaya 49, maneno ambayo waliokata tamaa waliyasema. Isaya 49 kuanzia 14. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha. Wako watu Masaa haya wameona maisha yao yameenda mrama sana, na wanasema Yehova ameniacha, Baba Bwana amenisahau. Lakini Mungu ana maneno haya kwako leo. Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawaweza kukusahau. Unaweza ukakataa kwamba mama hawezi kumkataa mwanaye. Ni katika our lifetime tu, kipindi hichi cha maisha yetu tulishuhudia mabomu yakilipuka huko Mbagala. Na katika kuluka luka luka kuna kisa ambacho sitakisahau. Mama mmoja alijikuta yuko Ubungo Maji na yeye anakaa Gongo la Mboto baada ya mabomu kuisha, na alipogutuka sasa yuko Ubungo Maji, anaanza kulia na kupiga mayowe, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wake anyonyaye. Wakati mabomu yanarindima, alimsahau mtoto wake, akakimbilia kuokoa maisha yake. Ndiyo, mama anaweza kumsahau mtoto amnyonyeshaye, mwana wa tumbo lake aliyembeba miezi 9. Lakini Mungu, neno la Mungu linasema, naam, hawaweza kukusahau, lakini mimi sito kusahau wewe. Sema, Mungu hawezi kunisahau. Sema kwa uhakika, Mungu hawezi kunisahau. Naona kuna watu wana wasiwasi, pengine anadhani tayari Mungu amemabandon, amemsahau. Sema basi kwa imani ya kwamba Mungu hawezi kunisahau. Anasema, tazama nimekuchora, I carve you, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako ama mambo yako yako mbele zangu daima. Hajawahi kuweka macho pembeni hivi. Always mambo yako yako mbele yake, na muda wote anafikiria what is best for you. Masaa haya Mungu anaweza kuingilia kati ikiwa utamruhusu. Masaa haya unaweza ukatoka katika mlango ule ukiwa na mtu aliyekumbukwa. Usinipite Mwokozi, unapo usini. Mwite Bwana mchana wa leo. Bwana Yesu, unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Mchana wa leo unahisi Mungu amekusahau. Mchana wa leo unatamani Bwana akukumbuke sehemu fulani. Kazi yako mahala fulani haiendi sawa lama. Biashara yako inayumba na unaona Mungu asipokukumbuka hainuki. Familia yako inatetemeka. Mwenzi wako wa maisha haeleweki. Tumbo lako limefungwa. Unatafuta mwenzi wa maisha kwa muda mrefu. Unatafuta kazi na ajira kwa muda mrefu. Mungu anapokukumbuka anakomesha aibu. Mungu anapokukumbuka anakomesha mateso. Mungu anapokukumbuka anasamehe dhambi. Mungu anapokukumbuka anakuinua. Mungu anapokuinuka unaacha kuwa mwananchi daraja la pili na kuwa mwananchi daraja la kwanza. Mungu anapokukumbuka anakufungua kutoka katika vifungo vya shetani. Mungu anapokufungua, anapokukumbuka, hakuna anayeweza kuzuia. Na hivyo tunapoimba wimbo huu, ikiwa unasema mimi hapa ninatamani Mungu anikumbuke, wakati sote tunasimama, wewe utapiga hatua kuja hapa mbele, itakuwa na ombi maalum kwa ajili yako. Kiti chako cha rehema Tazama magoti napiga pale, nisamee. Mwambie Bwana, mwite Bwana. Bwana Yesu. Unatamani umuone Bwana masaa haya? Natamani Bwana akukumbuke. Usiangalie watu wanasema nini. Piga hatua, njoo hapa mbele. Nataka nikuombe ombi maalum sana. Podhuru wengine usini. Mwambie Mungu hauna wa kumtegemea. Sina ya kutegemea ila, karibuni mbele, wewe tu. Karibuni mbele, karibisha watu kwangu na kua. Mwite Bwana, usiogope, mwite Bwana. Bwana, Bwana, unisikie unapodhuru wengine usini. Tunapoenda beti la mwisho, pengine kuna watu wanasema mimi mchana wa leo ninatamani nifanye ziada. Natamani huyu Yesu nimpe maisha yangu. Ninatamani nibatizwe kama alivyobatizwa. Ninatamani ubatizo ili nianze upya. Ninataka nianze upya na Yesu. Ubatizo utatangazwa mbele yetu. Masaa haya mchana unasema ninatamani niwe kati ya wao ambao watabatizwa ubatizo utakapokuja. Tunapoimba beti la mwisho, hapo ulipo wewe nyosha tu mkono wako juu. Maana nitakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watu kama hao pia, ili Mungu awapatie nguvu za kushinda kufikia uamuzi wao. Mwambie yeye tu ndiye mfariji wako na hakuna mwingine. Wewe tu. Nyosha mkono wako juu, unahitaji ubatizo. Nyosha mkono wako juu. Ubarikiwe dada yangu, ubarikiwe brother. Nyosha mkono wako juu kabisa, usiogope. Nyosha juu. Barikiwe rafiki yangu kule nyuma. Nani mwingine anasema mimi nataka pia kubatizwa? Nyosha mkono wako juu. Barikiwe mdogo wangu kule nyuma. Bwana, endelea kunyosha mkono wako juu. Na pengine kama hautojali unaweza ukaja hapa mbele, tutapiga magoti pamoja mimi na wewe, nitakuombea. Njoo mbele wewe uliyenyosha mkono. Jirani yako anaweza kukusindikiza. Njoo mbele, piga hatua tu. Wazee, ninaomba mukaribishe watu hawa. Njoo, unahitaji ubatizo, uanze na Yesu. Njoo, usione aibu. Sina ya kutegemea. Njoo mbele. Sina ya. Karibu, karibu mbele rafiki yangu. Unahitaji ubatizo? Karibu mbele. Usiogope. Niliona rafiki yangu mmoja amenyosha mkono hapa. Karibu na kutia moyo. Nataka nikuombee. Nani mwingine tena? Nani mwingine? Tunapomaliza wimbo huu, nataka nimuombee. Na kua. Nani mwingine anataka kupiga hatua za ujasiri? Mwambie na kuchagua Yesu. Mchague Yesu mchana wa leo. Musa alipokuwa mtu mzima, alipokomaa kiroho, akaona ni heri nikose fahari zote za ikulu, lakini andamane na watu wa Mungu. Mchana wa leo nani anasema Natamani niache ulimwengu nyuma, lakini niende na Yesu. Ninakukaribisha masaa haya, mpe Yesu maisha, ubatizwe. Karibu, karibu mdogo wangu. Bwana, karibu. Nani mwingine tena? Nani mwingine tena? Anasema nataka nimpe Yesu maisha. Mpisheni, mpisheni mdogo wangu apite. Nani mwingine anasema nataka nimpe Yesu maisha? Natamani nibatizwe, nianze na Yesu. Natamani niache ulimwengu mzima, lakini nimpate Yesu. Usini. Tunaingia beti la mwisho, wewe tu mfariji. Wewe tu mfariji. We. Ndio tunamaliza hivyo. Nani tena anasema mimi hapa nataka niuache ulimwengu nyuma, nataka niende na Yesu, nataka nibatizwe? Nafasi yako hii hapa. Usione aibu, usiangalie ulimwengu. Jiambie moyoni, ninakwenda na Yesu. Wote Bwana wangu Yesu, Bwana naomba unapodhuru wengine. Mchana wa leo usini. Basi sisi tuliopita hapa mbele tutapiga magoti, alafu nyinyi wengine mnaweza kubaki mmesimama. Lakini ukisikia haja moyoni mwako ya kunili, ya kupiga magoti, piga magoti, maana wewe pekee ndio unajua unataka umwambie nini Mungu. Tuombe. Baba, tunakuja kwako, maana hakuna mwingine wa kumkimbilia. Dunia na vyote vijazavyo si kitu. Ndio maana tunakuja kwako. Ninakusihi ukatupokee jinsi tulivyo. Wengine Baba tumechoka kama mwana mpotevu. Hata mavazi yetu ni machafu, tumejaa dhambi, tunanuka, tumepoteza mvuto. Tunakuja kwako kwa sababu tunajua wewe hautatuzuia, utatukumbatia na kutuvika joho jipya. Mchana wa leo pokea mioyo ya watoto wako. Mchana wa leo ninakusihi Baba, pokea maombi ya watoto wako. Mchana wa leo Baba, kumbuka mtu fulani anayezungumza na wewe masaa haya. Wengine wamelia kwa muda mrefu, wamekuwa wakiutafuta uso wako kwa muda mrefu, wamekuwa wakitangatanga, ikafika wakati wakasema labda Mungu kanisahau. Amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, kila sehemu alipoenda kuombewa ugonjwa hauponi, na amekata tamaa, anasema labda Mungu kanisahau. Ndoa yake imekuwa na changamoto sana, kila alivyojaribu kutatua changamoto zimeshindikanika, na anaona Mungu amenisahau. Masomo yake yanaenda mrama, labda amefeli ama amekosa mikopo, amekosa ada, mambo yanaenda yanaporomoka, anasema Mungu amenisahau. Bwana, wako watu biashara zao haziendi mbele, zinarudi nyuma, mambo yanaenda vibaya kazini, mambo vyeo havipandi, vinashuka, mishahara haiongezeki, inabaki pale pale, changamoto juu ya changamoto, matatizo yamemzunguka, na masaa haya amekupigia magoti, analilia watoto wake, analilia mume wake, analilia mke wake, analilia biashara yake, analilia kazi yake, analilia mahusiano yake, analilia ndoa yake, analilia watoto wake. Baba, ninakusihi unapodhuru wengine katika sabato hii, unapotembelea mmoja baada ya mwingine, usimpite anayekulilia masaa haya. Wako watu wamefungwa na nguvu za giza, Shetani amewashikilia, pepo wabaya wamewashikilia, mazoea mabaya, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara, uraibu wa madawa ya kulevya na mambo mengine yatokana na hayo, mazoea katika dhambi ambazo zimekuwa sugu katika maisha yao, pengine ni tabia mbaya zisizofaa katika jamii, wamenasa katika utumwa huo. Masaa haya katika jina la Yesu Kristo, damu ile iliyopakwa juu ya miimo ya milango ya wana wa Israeli, damu hiyo ya Yesu Kristo ikashuke masaa haya na kukata vifungo vyote walivyopo watoto wako. Komboa watoto wako, pepo wachafu wakatoke katika jina la Yesu, mazoea mabaya yakakatike katika jina la Yesu, uraibu ukaishe katika jina la Yesu. Okoa watoto wako, fanya operation ya kutoa watoto Misri kwenda Kanaani. Masaa haya wako wengine ambao Bwana wamepiga hatua, wanasema sisi tunataka kubatizwa kama Yesu, ubatizo wa maji mengi, tunataka kwenda na Yesu. Nasi kama Musa alipokuwa mtu mzima alivyokataa kuwa mwana wa binti Farao na kuchagua kuwa mwana wako, kusema upande wako, nao wamechagua, wamekataa kuitwa wa ulimwengu huu, wamechagua kuitwa watoto wako. Bwana, kama ulivyokuwa na Musa, ulivyompigania, ulivyomsimamisha, ulivyomuongoza, simama nao, walinde, watetee. Shetani atakapowajaribu, watie nguvu, wasimame. Ibilisi akitaka kuwaangusha, mshikemee katika jina la Yesu, uwasimamishe imara, wakawa imara katika imani kama Musa alivyokuwa imara katika imani. Ukatembee nao katika maisha yao, wakakuone wewe. Ikiwa kuna changamoto katika maisha yao, ofungua milango, watoke katika hizo changamoto, wafungue Bwana ili wakawe huru. Na siku ya ubatizo utakapofika, wabatize kwa maji mengi, na tangu sasa wabatize kwa Roho Mtakatifu, wawe watoto wako. Na wengine ambao Bwana wao katika bonde la kukata maneno, endelea kuzungumza nao, endelea kuzungumza nao, wayatoe maisha yao kwako. Sabato ya leo ifanye sabato ya pekee sana katika maisha yetu. Tutakapotoka na kurudi majumbani, Mungu ninakusihi kila mtu akaende na bando la baraka zake. Ninaomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.